Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu tena katika kipindi cha magazetini Jumatatu ya leo. Kumbuka kwamba tumepata neema kubwa sana ya kuwepo katika studio za Huduma ya Ukombozi TV. Kumbuka tu mtazamaji kwamba siku ya kesho Jumanne ni siku ya ibada kubwa, ibada ya miracle, ibada ya miujiza, kama alivyotangaza mtumishi wa Mungu Jumamosi iliyopita kwamba wiki hii nzima itakuwa ni wiki ya kuvuna na kesho ni Jumanne ya maajabu, Jumanne ya miracle, Jumanne ya miujiza. Njoo ukaone na ukatendewe miujiza katika maisha yako. Karibu tuyakamate magazeti, na mkononi mwangu nimelikamata gazeti la Mwananchi ukurasa mbele kuna habari kubwa inasema wamng'ang'ania mbunge Gekul. Katika ukurasa mbele anaonekana mbunge Paulina Gekul ambaye pia sakata la unyanyasaji ama sakata la ukatili bado linaendelea kumtafuna mbunge huyu, huku Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa kimeketi kwa ajili ya kuamua juu ya hatma ya wanachama wake pamoja na ubunge wake. Lakini kuna habari inasema milima mabonde miaka 36 ya TAMWA. Habari inapatikana katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema utoaji mimba wa unavyowatesa wananchi, wanawake nchini, wanawake wanaofanya masuala ya abortion, mtazamaji, jinsi wanavyoteseka nchini. Ukitaka kusoma habari inapatikana kunako ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema ajali ya ua 14 ya jeruhi 26. Habari hiyo pia ni ya mwisho katika ukurasa huu wa Mwananchi. Naliweka kando kisha nalikamata gazeti mtazamaji, gazeti la Majira. Katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Samia apongezwa kumtengua Gekul. Lakini kuna habari inasema ajali ya ua 14 nyuki washambulia waokoaji. Ni katika ajali iliyotokea mtazamaji na kusababisha vifo vya watu 14 huku 26 wakibaki kuwa majeruhi. Lakini naambiwa katika ajali hiyo kuna tukio la ajabu lilitokea, kwani nyuki walivamia eneo lile na kuanza kuwashambulia waokoaji. Kuna habari inasema Majaliwa aacha kivumbi Songwe, lakini NMB mlipa kodi mkubwa na bora zaidi Tanzania kwa mwaka 2023. Lakini kuna habari inasema serikali yataka maoni maboresho sera ya kodi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa mbele gazeti la Majira. Lakini nikiliweka kando mtazamaji, na likamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari inasema basi la pinduka 14 wafa, lakini Biteko aagiza wadaiwa supu wakatiwe umeme. Ni katika ukurasa wa mbele. Lakini kuna habari inasema Majaliwa ataka ushirikiano ukabila kukabili ukatili. Lakini kuna habari inasema RPC tutatenda haki tuhuma dhidi ya mbunge Paulina Gekul juu ya tuhuma mbalimbali zinazomkabili mbunge huyu mtazamaji. Naliweka kando gazeti hilo kisha nalikamata gazeti la mwisho linaloandika habari mbalimbali za michezo na burudani. Ni gazeti la Mwanaspoti kama unavyoliona mbele ya skrini yako mtazamaji. Kuna habari kubwa kabisa imeandikwa kikao cha saa 2 Simba moto, viongozi wacharuka, mastaa wajibu mapigo. Ni katika ukurasa mbele. Lakini kuna habari inasema Djuma Shaban ajishtukia Azam, lakini Kagera kufyeka wanne. Ni katika ukurasa mbele. Lakini kuna habari inasema championship yazidi kunoga, lakini Havertz ageuka shujaa Arsenal. Ni katika mchezo ule wa juzi dhidi ya the Gunners Arsenal. Lakini Diarra atuliza mashabiki Yanga. Kufikia hapo mtazamaji, nikwambie sina la ziada. Endelea kufuatilia Huduma ya Ukombozi TV, na hii ni kipindi cha magazetini. Tukutane katika kipindi kingine.